Na mbembo unasikiliza ni Amka na Baraka 1 TV, ikiwa tarehe 22 mwezi wa 3 2026, saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira Afrika Mashariki, na mimi ni Rajabu Wakili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muktasari wenyewe wa habari za moto. Uvira, wazalendo wamtaka gavana Jean-Jacques Purusi kuwasikiliza, huku raia watishia kuandamana kupinga maamuzi ya Jean-Jacques Purusi. Jenerali Kuruni Ngapia apingana na CCLF, huku Ngoma Nzito akizungumza na raia kwa hali ambayo inaendelea maeneo ya plene ya Ruzizi. Kivu ya Kaskazini, Ituri, Kivu ya Kusini, PDRCS Goma tayari kuwasaidia wazalendo kuingia ndani ya FARDC ama kurudi kwenye maisha ya kawaida. Huku jijini Uvira, shirika la kiraia la tishia kuanzisha mgomo endapo Purusi atashindwa kuwasikiliza wazalendo. Na pia Minembwe, mapigano makali yazidi kuendelea, FARDC kuendelea kushambulia ngome za magaidi wa M23. Kasai, waziri wa ulinzi watunuku vyeo askari baada ya mafunzo huko maeneo ya Kananga. Na Mungu unasikiliza matangazo yetu ya Amka na Baraka 1 TV, na pia usikose kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na baadhi ya matukio yote ambayo yako na mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na vile vile usikose kushiriki katika Operation Saidia Muzalendo. Maana ndo kwanza tena tunarudisha hii ili kuweza kusaidia na ndugu zetu ambao wapo kwenye uwanja wa mapigano. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka Uvira ambako wazalendo wamtaka gavana Jean-Jacques Purusi kuwasikiliza. Kwa sasa hali ndani ya jiji ya Uvira siyo ya kuridhisha sana, maana kumekuwa kuna malumbano ya chini chini kati ya utawala wa sasa wa bwana Jean-Jacques Purusi dhidi ya wapiganaji wazalendo ambao wako upande wa serikali. Jean-Jacques Purusi ameweza kutoa mitindo ambayo imeweza kuwakwaza wazalendo. Wazalendo wanamshutumu Jean-Jacques Purusi kwa kuzuia posho ambayo walitakiwa wawe napata chakula kwa ajili ya kuendelea ku maintain huko uwanja wa mapigano. Kwa upande wa wazalendo wanalaumu kwamba hawapati haki yao ya chakula na hivyo wanaandaa kufanya kitu ambacho kitashangaza dunia. Endapo gavana wa Kivu ya Kusini Jean-Jacques Purusi atashindwa kutusikiliza, basi wote ambao wanaojua kama wanafanya kazi za kusafirisha mafuta pamoja na bidhaa mbalimbali, mambo yataharibika hapa. Kwa hiyo tunataka gavana aweze kutusikiliza na wafanyabiashara wa mafuta pia waweze kutusikiliza, kwa sababu ule mchango wa mafuta waweze kutusaidia tuwe tunapata pesa kwa ajili ya matumizi ya wanajeshi wetu. Hizo ni kauli za wazalendo kutoka jijini Uvira, huku pia James Fyeka Adui akitoa taarifa na wazalendo wengi wengi pia nao wakizungumzia kuhusiana na hali hiyo. Hali hiyo hiyo pia imeweza kuwagusa raia wa jiji la Uvira. Tuanze na wazalendo wanasemaje kuhusiana na swala hili?
Mjambo bandugu, habari gani? Munaendelea salama? Ni coordo wa unité spéciale Jesus Zembezembe. Tushatoka kuongea na wahusika wote. Solution banatuambia ni kujirévolter, na nibambia lundi tutajirévolter. Donc lundi bakomanda force benye muko humu mwa bote mututayarishie majeshi kwa muda wa saa 2, jeshi kabisa yenye kuonekana, jeshi wote wa unité spéciale mwenye iko humu avale mzuri, akamate bunduki, mwenye iko na jeshi humu, mwenye iko na dawa aanze jichanja juu twende turevendiquer haki yetu sie peke. Ni kufunga camion yote yenye nakuya ya carburant, sie peke tutaanza ilipisha, sababu panatuibia siri ya kwamba bale bote betuko napita ako panajivunia mutu moya commandant région.
Aseme alibaambia bakiona tu mutu mwenye anataka kuinterposer kwa hiyo makope yabo bamuite yeye, banasema tujiprépare ku conséquence, na njo kwa maana il faut tutayarishe jeshi kwa kuwa pakienda batu 10, batu 20 itaonekana nga lilishata. Sasa il faut tutie batu benye biko conséquent, tukuwe na kikundi ya batu juu yenye leta inaogopaka ni masse. Kama ni basoda 100, kama ni basoda 300, kama ni basoda 500, basoda yote be banaitwa ba unité spéciale benye biko umu Muvira, y compris na sie ba cadre politique, sie bote tunashuka na kikosi kenye kuenea mpaka kubarabara na silaha zote zenye kuenea mpaka kubarabara. Nione mwenye atatosha lisasi na tuko pale, manake tutaanziana nabo sasa hapo hapo juu bila hivyo hatutapataka solution. Anatutegea amo mapiège ya kusema kwamba bakiona mutu banabaita. Sasa inabidi baone watu, tuone kama commandant région atashimama naye na kikosi akia attaquer bazalendo, na njo mbingu na dunia itajua na Kinshasa patamuinterpeller na kupitia makosa yenye tunamjua amo, solution itatoka urgemment.
Sawa sawa, na mimi tena na wasalimu tena. Kiukweli nadhani mnajua maandamano ya wanajeshi. Maandamano ya wanajeshi ni masasi, maandamano ya wasoda ni masasi kulia. Na kama mheshimiwa guvernere wetu Jean Jacques Purusi angali anafanya mambo kama na haya, manake ana créer maandamano ya masasi Uvira, na wakati masasi inaanza kulia hawezi kushimama na hawezi kulala Uvira. Mida kidogo tu masasi nalia, anaingia ndani ya gari na anakimbia Burundi nafasi zingine. Ya sisi wazalendo itakuwa ni maandamano ya masasi tu, kwa sababu sisi hatutaikala barabara, tufunge barabara, mtu anakuja kutuzuia barabara, mnataka kuzuia barabara ule tunampiga masasi déjà pale, kwa sababu yeye anapenda kuleta maconflits ya FARDC Waibu na wazalendo, anapenda kucréer masasi kati Waibu FARDC wazalendo, kwa sababu sisi maandamano yetu sisi wazalendo itakuwa tu ni kupiga masasi Uvira.
Na
Ajue ya kwamba kama watu watakufa, yeye atabeba wale watu wenye wanakufa kukichwa. Akumbuke wakati ya Gasita, kama gisi Gasita aliuisha watu hapa Uvira, na Gasita kwa sasa iko wapi? Iko Uvira tena. Na yeye guvernera yeye ya kwamba kama tunashimama sisi wazalendo mbarabara, ya kwamba wale watu wenye wanakufa watakufa kwa ajili yake yeye guvernera Jean-Jacques Purusi. Na yeye tena hatakuwa tena guvernera wa Sud Kivu watu wakikufa hapa Uvira. Tungali tunasema kwa kinywa, lakini siku nyingine tutasema kwa risasi. Haya yote kutishia wazalendo wa Ibu, iko na sababu ya kwamba Waibu na wazalendo ni watu wa moja. Waibu wako wanasaidia wazalendo kungambo yoyote. Kama Uvira leo kunaweza ripuka risasi, sisi wazalendo na wa FARDC na Waibu, ajue ni yeye ndo atakuwa na créer ile vita, kwa sababu kwa sasa tungali na relation moya na FARDC na Waibu, tungali kimoja, hakuna vita kati wazalendo na Waibu. Lakini yeye gouverneur Jean-Jacques Purusi ana créer vita ya wazalendo na FARDC na Waibu, kusema ya kwamba mzalendo ambaye atapatikana fasi fulani kwa makazi ya serikali eti ataita Waibu waje kupiga wazalendo. Anasahau ya kwamba wazalendo na Waibu ni watu wa moja. Anasahau ya kwamba sisi wazalendo na Waibu tulikuwa kwa kiumoja depuis Munene, Kashekezi, Makobola, ti Uvira, tuko pamoja kwa kukadiria adui, kwa kufyeka adui. Tunafika Uvira. Yeye Jean-Jacques Purusi kama vile gouverneur wa Sud Kivu hakukuwa Uvira, hakukuwa na kanyaga Uvira. Kama kwa sasa naweza kanyaga Uvira ni kwa ajili ya sisi wazalendo wa Ibu na FARDC pia. Yale yote anasaulika na tupa mubahari Mtanganyika na sahau ya kwamba sinde tulituma nafika hapa Uvira, lakini kusema ya kwamba aendelee kusapoti ngambo na ngambo wazalendo wenye wako kufro. Kama tuko tunalalamika kiukweli, wazalendo hawapati msaada yoyote kungambo ya chakula. Kule kufro ya Runingu kuko wazalendo ambao hatuwezi kuhesabia. Kufro ya Minembwe kuko wazalendo wengi. Fro ya Mitamba, Makageregere, Katobo kule kuko wazalendo wengi, lakini hakuna hata kitu kimoja kenye guverneri iko nafanya kwa hao wazalendo. Yeye kusema ya kwamba eti mzalendo asifanye kazi kungambo ya chakula, asionekane kuporo, mzalendo asionekane ku frontiere, asionekane kubiro yoyote, na tukarespekte tukaheshimia katiba ya nchi kama vile baba wetu guverneri anasema. Sasa kusema sapoti wazalendo hajali vile, zile franga hatujui ziko zinaelekea wapi na ziko zinafanya kazi gani. Tulimuona juzi alipokea Wanyarwanda wakimdanganya eti ni Wakongomani, wakimdanganya kwamba sisi ni Wanyamulenge. Anasahau hao wanajiita Wanyamulenge ndio wenyewe wanaleta vita ya Kongo. Hao wenyewe wanajiita Wanyamulenge ndio wenyewe wanaleta vita kati wa Kongomani na hao Wanyarwanda wakijiita ni Wanyamulenge. Pale kuporo ya Kalundu tunajua poro ya Kalundu ameenda akaleta Mnyarwanda mmoja ambaye alikimbia kuporo ya Kalundu, alikimbia akafata M23 akaenda na M23 ule Mnyarwanda, lakini kwa sasa amemrudisha ule Mnyarwanda na jina lake ya ule Mnyarwanda anajiita ndo Matias. Jina ya ule Mnyarwanda ni Matiasi, lakini kwa sasa anaanza tumika kuporo ya Kalundu tena, amemrudisha na kusema ya kwamba kutishia wazalendo eti yule ambaye atakayemgusa yule Mnyarwanda Matiasi, yeye ataenda kuleta waibu waje kusaka wazalendo. Hakuna ibu ambaye atasaka muzalendo. Hiyo guvernere aandike na atoe mkichwa yake. Hakuna ibu, hakuna FARDC mwenye atasaka muzalendo. Sisi wazalendo kama tuko tunaendesha vita, kama tuko tunapigania nchi yetu Kongo yetu, ni kwa ajili ya mali ya nchi yetu ya Kongo. Ndiyo maana tunaomba wapetrolie, gouverneur akiwadanganya nyinyi, sisi wazalendo kuna uamuzi ambao utatokea, na kisha ule uamuzi kutokea, nyinyi wa petroleum msikio sema ya kwamba kwa nini watoto wetu wazalendo wamefanya haya. Zile franga ambazo mko mnazitoa hazikuji kwa wazalendo, ziko zinaenda kwa Jean-Jacques Purusi, na zile franga zote haziendi kwa gouvernement national ya Kinshasa, hapana, zinaishia mfuko ya gouverneur Jean-Jacques Purusi, hazifanyi kazi. Kwa sababu sisi wazalendo hatutakubali tukuwe tunakufa tunazika watu, hata sanduku ya kuzika watu hatutaipata. Tuko tunazika watu, tunazika wazalendo kwenye masake, kwenye masashe, kwenye mabashe, ndio kwenye tuko tunazikia watu, na masanduku ipo. Hata muendee guvernere hata kupatia hata sanduku ya kuzika soda wetu wa kizalendo ambaye anakufa. Kisha franga anakongola na kutoa mkataba kusema kwamba mzalendo asionekane kumakazi yote inapatikana Uvira. Anasahau ya kwamba kama tuko tunakufa, tunakufia hii makazi yetu ndio yenyewe inatuma na ndio yenyewe inatuma inasababisha sisi wazalendo tuendeshe vita muardhi yetu ya Kongo, Sud Kivu nzima na Nord Kivu nzima. Hiyo tunaisema bila shaka, tunatoa hizi audio zetu kwa guvernere kama vile baba yetu wa Sud Kivu, kama hasikii haya yote tunayosema, wapetroli yetu tunawaambia, mtaona kama guverneri hatoi uamuzi. Kama guverneri hatoi uamuzi, na petroli yenu haitaingia Uvira. Kama guverneri atoe uamuzi ya kusapoti wazalendo kwa chakula, kwa madawa, kwa mahema, kwa magojo, watoto wetu wako wanavala vibaya, wanakula vibaya, wanalala vibaya. Kama guverneri hatoi uamuzi wa petroli, tunawaambia na gari zenu za petroli hazitaingiaka Uvira mpaka siku tutafukuzaka adui muardhi ya Kongo, kisha guvernema yetu kutoa maamuzi, kisha adui kutoka, ndio mtaanza biashara yenu ya petroli.
Ukiachana na wazalendo, raia wa jiji la Uvira na wao pia wameonyesha kusikitishwa kwao na kuahidi kuingia barabarani kupingana na maamuzi ya gavana wa jimbo la Kivu ya Kusini Jean-Jacques Purusi. Endapo atashindwa kuwasikiliza wazalendo, basi raia Uvira watafanya maandamano makubwa ya kutaka kuweza kuondoka kwa gavana wa Kivu ya Kusini.
Kweli ni mambo ya huzuni na kweli inauma, lakini inabakia kweli. Mimi nina shauri ndogo ambayo mimi naweza kuleta. Chango yangu ni hii: watu wa Uvira, mahali pale gouvernement na kamata vile ya Uvira na kuendelea, hakuna kenye mtu politicien anaweza tuambia hizi siku. Hakuna Mpurusi pale alikimbia. Purusi amehama Bukavu, saende kwanza Bukavu, anasababu kwa biro yake iko kitu kya kufanya akiendelea na hiyo vita juu nayo ni ingine guerre ile, ile ni ingine vita ya kutaka diviser, ile ni vita ya division, na akileta division mu kufanya marche mpaka Purusi ahame pale cho hawezi kufanya ile bêtise ye peke kwanza aguse silaha ye iko gouverneur mais population iko na droit ya kumtosha na kumhamisha. Hawezi kuhamisha bazalendo Ituru. Hakuna politicien mwatakuwa tena anaongea, tulishajua bako faible kufranga ile mambo ile njo mambo yenye niko nasema humu, siye bengine bazalendo tusiokuwa na non arme si ile njo yetu nyibe muko ku ligne de front, munatujulisha. Mukisha kutujulisha, tunakamata mugomo na magrève contre kila mtu mwenye atakuwa anakuwa contre na nyinyi. Mambo ya kusema munyi mfadhaike mungoe munaanza kimbia front juu ya njala haiko. Ile Uvira kila kwenye mafrontières iko, kila kwenye mabato zinapita, kila kwe taxe iko, hakuna vingine. Yeye akitaka zile pesa ashuke Bukavu, tumuitike ashuke Bukavu. Ye alikimbia Bukavu, alikimbia Uvira, alienda Burundi, anatoka anaenda Kinshasa, leo akarudia tena, njo anataka sema aseme oh, hamwezi pata franc. Ile njo habari zenye mnapasha kuwa mnatuletea nyibe muko ku front, mnatufungula masikio, tunasikia mzuri, kisha tunawaza sie bote tufanye nini ule mtu mwenye anataka pesa kusudi atoke, wala droit yenu itoke. Juu binakuwa viwili, soit ile droit inatoka sasa mzuri, soit ya anatoka, njo viwili vile, hakuna ingine. Donc population iingie mu d'accord, kama ni marche vile vile balifukuza ule mwingine, naye anaweza toka tu, asiwazie kukitu pale, naye anaweza toka. Gouverneur bana mtoshaka, population anamtoshaka, kama katala atatoka tu. Haiko kusema sasa tutagombana na ba agent de l'État ba soda yake, hapana. Ni marche pacifique mpaka mitandao na yala usiku na mchana, kia hatutaki Purusi anakatala wazalendo na sie tunamkatala, haiko mzalendo mwenzetu. C'est fini, atatoka, hakuna boga pale. Ifo kulia yenu mugroupe itakuwa inatupatia sie nguvu na kufikiri vile tutafanya.
Katika hali hiyo hiyo, Jenerali Kuruninga yeye amepanua mawazo zaidi na kupingana na maamuzi ya serikali kuendelea kubaki jijini Uvira huku akitizamana na magaidi wa M23. Sisi hatukwenda Doha na hatukusaini mikataba ya CCLF. Kwa nini tuendelee kusubiria CCLF? Kuruninga.
Ndugu zetu, sisi tuko na silaha mkononi. Wakati tuliposhika silaha hizi tunazo mkononi, hakuna mwenye tupatiaga silaha mkononi. Kwani nimesema hivi juu ya habari ya maCCLF. CCLF ikizidi kipimo ndio tutaangamia. Kuleo tunaona Kabunambo, eske mzalendo anazaikala Runingu, ennemi rwandais aikale Sange? Tuko tunafanya kazi gani? Muwazalendo tuko combien de généraux? Sisi tunaonaka mageneral wakati kama tuko na quelque chose ya hela. Pia wale wengine wanajitaka bakordo banani. Mimi kulwangu ninajuaka ni kordo mumoya tu, Njo najua kama njo mwenye anafanyaga kazi ma coordination zote. Anakuwa ni mzee William Amuri ya Kutumba. Nisikie mubaya, nitasema ukweli, ubaga ubaga. Ule njo mwenye najua mwenye anatumika kazi yake. Kwa hiyo mimi napenda niseme hivi, unisikie mubaya, usiponisikia mubaya, nitasema ukweli. Kwani yale majenero yote wakati enemi aliingiaka pa kwetu Uvira tulikuwaka wapi? Enemi alitokaga Uvira, kutoka Uvira narudilia kule Masange Kabunambo. Male mengine majenero kwa masikia bana asikilikana. Kuleo sasa enemi anajongea kule mbele, njo banakuwa kujimwanga Uvira. Unasikia generale fulani, generale fulani, generale fulani. Kama ni saki ya bunge inaonekana, generale anaonekana. Sie komanda generale fulani tuletee kikosi hakitaonekana. Sasa wale wengine munaendaka wapi? Wala Sudani wanaendaka wapi? Wala wewe generale mzima unaendaka wapi? Tu, kazi inaanja sasa. Ndio tuko tunapenda tuwaambie hivi na mujue na mueleweke, kwani hatuendi kuvita. Muko munasubiria ngu cessez-le-feu, cessez-le-feu. We mzalendo shakafika Doha kwenda kusinye, we mzalendo shakafika Katare kwenda kusinye, ulishakafika Etats-Unis kwenda kusinye cessez-le-feu. Eske cessez-le-feu nakuwaka na adui? Twende tufanye comme sasa, sisi wote tuna akili, tuko tunaitwa kujina kimaimai. Twende tufanye cessez-le-feu na Rwanda, mtu mwenyewe anapenda kutunyang'anya nchi yetu, nchi ya mababu. Ndio tufanye cessez-le-feu na Rwanda. Bakongomani eh. Njo benze wanaanza jigeuza sasa Banyarwanda, Banyarwanda. Kweli ni Banyarwanda. Anajigeuza sasa ni Mnyamulenge. We Mkongo peiye Banyamulenge naanzia wapi na inaishia wapi? Njo tujue kwenye pei ya Banyamulenge naanzia wapi na inaishia wapi, wa baba zangu, wa mama zangu, mashangazi na wadogo wakuu wetu, tujue pei ya Wanyamulenge na kuwaka wapi na inaishia wapi. Tuachane iye mahabari ya masese. Mzalendo ya kuwaka na cessez-le-feu.
Tukipanda kwenye uwanja wa mapigano, Ngoma Nzito aongea na wananchi na alikuwa na ujumbe ufuatao kulingana na hali ambayo iko inaendelea huko uwanja wa mapigano.
Kwa hiyo tunashukuru kwa ajili ya kuuliza neno hilo. Kwa siku zilizopita kuna karatasi ambayo tuliyoiona ya kusema kama mimi Delphin niko naomba mchango kama vile effort de guerre. Sisi kama tulitoka mterritoire ya Fizi tukuje renforcer huku, hatukukuja juu ya effort de guerre. Sisi tunakuja pambana na tuko tunapigania nchi yetu. Zile maaudio zenye biko natoa huko Uvira wala biko natoa kwenye mtandao, sisi hayo mambo hatuyajui, na hakuna mzalendo yoyote atakayetoka kwenye ligne de front aseme anajielekeza kwenye maandamano Uvira. Hakuna maandamano yetu tutaweza fanya Uvira juu ya effort de guerre. Tukikosa unité, tunajua tutaweza ambia hata wazazi wetu watusaidie maunité. Tukikosa chakula, tambia wazazi wetu watusaidie chakula. Ile mambo ya effort de guerre, sisi hatukukuja mterritoire ya Uvira wala hatuko juu ya Kongo yetu juu ya kuomba effort de guerre, hapana. Tutaweza omba unité, lakini hatuwezi omba effort de guerre. Yule yoyote anayesikia hiyo neno inayosema, kusikue mtu yoyote atakaye anatoa document yangu wala naenda lomba kitu kwa ajili ya unité spéciale, mpaka sisi tumuautoriser, tumupe na kakaratasi wendo tuombeye unité wala sabuni. Hapana effort de guerre, hapana.
Na mnasema nini kwa wale watu ambao wanasema hizo habari za uongo?
Wale watu wanaosema hizo habari za uongo tutajifunza ili tujue majukumu gani tutawatolea.
Tunakushukuru mkuu.
Kwa hiyo tunakushukuru zaidi kwa kuuliza hilo neno zaidi tena zaidi, kwa maana kuna mambo mengi yanayozagaazagaa katika mtandao, unité spéciale hivi na hivi.
Ni commandant force yoyote, ni Mubembe, ni Mufuleru, kila Mkongomani ajiretrouve iko mu unité spéciale, maana ni unité ya kupambana, haina unité ya kusema iko naenda nazagaa kuomba mandazi, kuomba nini, kuomba nini na nini. Hapana, sisi ni wapambanaji na tumejitoa kupambana.
Mnaambia serikali nini ichukue azimio gani kwa wale watu ambao wanaendelea kuchafua jina ya wazalendo kwa kuombaomba hiyo mambo?
Sisi ndio kwenye tungesemea hilo neno, maana wakituita katika Conseil de Sécurité tutawapatia gisi watakamata hayo mambo ya kusema hayo mambo ya maudio kwenye mtandao.
Baada ya taarifa zote hizo kutoka jijini Uvira, moja kwa moja tuingie katika taarifa hizi ambazo ni mchanganyiko kutoka Kivu ya Kusini, Kivu ya Kaskazini, Ituri, ambako PDRCS Goma tayari kuwasaidia wazalendo kuendelea kubaki ndani ya FARDC ama kujiunga na maisha ya kawaida, huku Uvira shirika la kiraia pia latoa ujumbe mzito, na Minembwe mapigano yazidi kuendelea, FARDC yaendelea kushambulia ngome za magaidi wa M23. Tuanze na hizi kutoka jijini Goma. PDRCS imewasaidia wazalendo na kutoa kauli zifuatazo: tupo tayari kuwasaidia wale ambao watakubali kuendelea kuitumikia jeshi la taifa na wale ambao watakubali vilevile kuweza kuingia katika maisha ya kiraia. Mpango huo ambao ni wa taifa unaosaidiwa na mashirika ya kimataifa ni kwa ajili ya kuwaondoa wale ambao hawako tayari kuendelea kutumikia jeshi katika makundi mbalimbali, na wale ambao watakuwa tayari kuingia ndani ya jeshi, na wale vilevile wanaotaka kuendelea kubakia kuwa na maisha ya kiraia. Mengi na zaidi, ripoti hii kutoka kwa Roger Seko. Tofauti na hapo, pia tutazungumzia kuhusiana na hali ya jijini Uvira ambako shirika la kiraia limeweza kutoa tamko, na pia Minembwe hali ya mapigano inazidi kuendelea. Roger Seko Rafael, leta taarifa kutoka katika hayo maeneo.
Habari zinazoendelea katika jimbo ya Kivu ya Kaskazini huko Goma ni kwamba viongozi wakuu wa tume la PDDRCS wametoa tamko ambayo iliita wazalendo na kuonesha kwamba baada ya vita hivi wamoja ikiwa watahitaji kujisalimisha na kuingia katika mradi ambao ni wa PDDRCS ambao unazungumza desarmement na relevement communautaire, ambayo itataka kuingiza wazalendo wote ambao walioshikilia bunduki katika maisha ya uraia, ama kama watahitaji kupenda kutumika na jeshi la taifa FARDC, ama vile vile katika jeshi la hakiba ambayo linaitwa RAD, yani Reserve Armee Auto Defense. Na vile vile katika kibarua chake huyo kiongozi wa PDDRCS maeneo ya uko maeneo ya Butembo Lubero, Bwana Katembo Erike amesema kwamba wakombata wazalendo wanaweza kutumika pamoja na jeshi la taifa ikiwa vita hivi vile vile vikimalizika, watatakiwa kutoa maamuzi yao sahihi, ikiwa kwamba wataintegre reserve armee yani FARDC ama vile vile RAD, ili mpango huo upate kuendelea. Utafahamu ya kwamba disposition hiyo imeonyesha kwamba kwa upande mwingine serikali imeona umuhimu wa wazalendo kutumika katika wakati huu mgumu ambao walikuwa wanapambana na magaidi wa M23 AFC ambao kwa upande mwingine walikuwa wanaweka utata katika maeneo yote. Tukirudi katika mji wa Uvira ambapo shirika jipya la kiraia Nouvelle Société Civile Congolaise ambayo inasimamiwa na mratibu ambaye anaitwa Mafikiri Mashimango Martin ambaye ametoa tamko ambayo ni ya kusema kwamba anapongeza wazalendo VDP kwa jukumu ambayo wanazidi kufanya ili kulinda mji wa Uvira na maeneo yote ambayo adui alitaka kujitukuza, lakini amepigwa adui M23. Katika kibarua chake ambacho alikizungumza mbele na waandishi wa habari ya tarehe 21 Mechi mwaka huu, ni shirika jipya la kiraia limetoa tamko lake katika kibarua hicho kusema kwamba wanasapoti na wanaungana na wakipongeza VDP, yani Defense de la Patrie Volontaire pour la Defense de la Patrie, ambaye ni kitengo hicho kinawaunganisha wazalendo kwa pamoja ili kupigana katika hali ya kumpokonya na kumtosha adui katika maeneo yote ambayo alikuwa akishikilia kimabavu. Kwa upande mwingine, katika kibarua hicho wamesema kwamba wanaomba serikali iendelee kuwapa motisha na motivation wale ambao ni wazalendo ambao wanajitolea katika hali ya kupambana na adui ambayo katika maeneo yote ambayo yanakuwa ya Kivu ya Kusini kama vile Bukavu na Kivu ya Kaskazini kama vile Goma.
Huyu amezungumza katika kibarua hicho ya kwamba wanatakiwa kusapotiwa vile vile katika hali ya madawa na kupewa vifaa vingine vyote ambavyo vitakuwa muhimu katika hali ya kuwasaidia katika mapambano ambao wanakuwa wakiendelea ili kupambana na wagaidi au wa M23. Maeneo ya Minembwe frappe zimeendelea. Utafahamu ya kwamba drone za jeshi la taifa FARDC na Maibu wanaendelea kupigana kabisa na kuwapiga M23 katika maeneo ya Kiziba ambapo walipoteza mamia yao ya watu. M23 wamepoteza watu wa kutosha katika maeneo hiyo. Kufuatana na hayo, maeneo hiyo ambayo ilipigwa katika Kiziba ambayo inakuwa maeneo machache tu na Radio Tuungane ya Minembwe RTM, kufuatana na duru za mahali wamesema kwamba drone hizo zimepiga katika maeneo hayo na kufanya M23 kupoteza watu wengi katika maeneo hayo. Nikiripoti kwa niaba Baraka1 TV, mimi naitwa Rafael Seforoje.
Huku unazidi kusikiza matangazo yetu ya Amka na Baraka1 TV tarehe 22 mwezi wa 3 2026 saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki. Jide Kizenga Tembele, King Sele Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dedone Buto, Tobiodo Kilamba Mao, mzee wa state ya Maine, Da Feza, Da Letesha, Da Asha, Da Irene Akisi Kandeke, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Da Makei Afrika Kusini, Mohamed Papir Rajab na ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko mnatusikiliza kupitia Baraka1 TV. Matangazo yetu tunafuata kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, Central pamoja na East Africa na wale wote ambao wako maeneo ya Afrika ya Kusini. Na baada ya taarifa hizo kutoka Minembwe, Uvira na Kivu ya Kaskazini, ikiwepo pia na Ituri ambako wazalendo na wapiganaji wa makundi mbalimbali ambao hawako tayari kuendelea kutumikia jeshi wanasaidiwa kurudi katika maisha yao ya kawaida, na kwa wale ambao wanataka kuendelea kutumikia jeshi vile vile wanasaidiwa kuweza kupata mafunzo zaidi na zaidi. Tuingie huko jimboni Kasai. Waziri wa Ulinzi J Kabombo Mwadiamvita aweza kuwatunuku vyeo askari baada ya mafunzo katika kambi ya mafunzo ya Kananga. Waziri Guy Mwadiamvita akimwakilisha rais wa nchi Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo mbele ya hafla iliyofanyika maeneo ya Kasai na kuwatunuku vyeo wa maafisa wa ngazi za chini ndani ya FARDC, aliweza kutoa shukrani za dhati kwa maafisa hao kwa kazi kubwa walioichapa na hivyo kuweza kuwaahidi kuweza kuwafanyia mengi zaidi endapo wataendelea kutumikia chini ya bendera. Sherehe hiyo ambayo iliwakusanya maafisa mbalimbali wa serikali ikiwemo pia magavana kutoka mikoa jirani na mawaziri mbalimbali pia na viongozi mbalimbali serikalini. Waziri huyo baada ya kutoka nchini Ubelgiji ambako walikwenda kuzungumzia kuhusiana na ushirikiano wa kijeshi kati ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na jeshi la Ubelgiji, aliweza kuwasili nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na moja kwa moja kujielekeza huko Kasai kwa ajili ya kuweza kushughulikia sherehe hiyo. Hii siyo mara ya kwanza kwa waziri huyo akimwakilisha rais wa nchi katika sherehe kama hizo. Imekuwa ikifanyika katika mikoa mbalimbali ambako wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamekuwa wakishuhudia kupanda kwa nguvu na uwezo wa jeshi la FARDC tofauti na hapo awali. Mengi na zaidi, ripoti hii kutoka ndani ya Kasai kupitia Baraka One TV.
Honorables députés nationaux et sénateurs, honorables députés provinciaux, Monsieur le gouverneur de la province du Kasaï central ici représenté, Monsieur le chef d'état-major général des forces armées de la République démocratique du Congo, Monsieur le premier président de la Haute Cour militaire, Monsieur l'auditeur général des forces armées de la République démocratique du Congo, Monsieur le commandant général des écoles militaires, Monsieur le commandant de la 21e région militaire, Monsieur le commissaire provincial de la police nationale congolaise du Kasaï central, Madame le maire de la ville de Kananga, Monsieur le bourgmestre de la commune de Nganza, Monsieur le commandant de l'Académie militaire de Kananga, Mesdames et Messieurs, distingués invités, c'est avec un immense plaisir et beaucoup de fierté que je me retrouve une fois de plus au sein de l'Académie militaire de Kananga, pour cette fois-ci présider au nom du commandant suprême des forces armées de la République démocratique du Congo, Son Excellence, Monsieur Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République et chef de l'État. Cérémonie de remise d'épaulettes des sous-lieutenants, désormais officiers subalternes de nos forces armées. Je voulais avant toute chose lui renouveler mes hommages déférents, les plus sincères pour son leadership éclairé et son engagement indéfectible en faveur de la formation des officiers, sous-officiers, matelots, soldats de nos forces armées. Je mesure l'honneur de présider pour la troisième fois en tant que vice-premier ministre, ministre de la Défense nationale et ancien combattant, la remise d'attributs d'officiers dans cette prestigieuse école créée depuis 1969, particulièrement à cette 37e promotion de la session ordinaire. Mesdames et messieurs, chers invités, célébration de cet événement majeur traduit l'importance et la place des choix qu'occupe la formation de ceux qui sont appelés à conduire les troupes au sein de nos forces armées.
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Mengine tukutanane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga.